E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC ambayo inaendelea, lakini pia na kombe la Muungano ambalo linaendelea kule visiwani Zanzibar. Jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, lakini hali ya pichi ilisababisha mechi hiyo kutamatika kwa sare. Kwa maana hiyo Dar es Salaam Young Africa walipata pointi 1 na JKT kupata pointi 1, hivyo sio matokeo mazuri kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwani walihitaji ushindi ili waweze kuweka mazingira sawa ya kutangaza ubingwa mapema kabla ya michezo mingi kukamilika. Hivyo bodi ya ligi wanapaswa kuweka mkazo na kuzuia viwanja vyote visivyo na ubora kuendana na ligi nambari 6 kwa ubora Afrika. Mfano pale JKT Tanzania dhidi ya Yanga pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, Watanzania watakuwa wameondoka na taswira tofauti na pengine kutilia mashaka ubora wa ligi yetu. Simba na Azam zote zilishawahi kukutana na mazingira kama haya, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi anasema kwamba uwanja sio rafiki, hivyo afya za wachezaji zinaweza kuwa hatarini, na wao walipiga kelele kama hizi baada ya mechi zao. Japo Miguel Gamondi ana hoja kubwa, pia anapaswa kusikiliza. Simba ilishacheza Manungu Complex wakati wa mazingira kama ya mvua, lakini pia na wakati huo walikuwa wanaupigania ubingwa, na moja ya sababu zilizochangia msimu huo kukosa ubingwa ni mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa Manungu Complex. Azam FC mara zote tangu wamepanda daraja wamekuwa kwenye mbio za ubingwa wa ligi na wamekuwa wanacheza kwenye viwanja vya Manungu Complex kwenye hali kama hizi za mvua. Wakati mwingine wanatumia uwanja wa Mabatini kwenye mazingira kama haya ambayo Gamondi analalamika. Nakumbuka Ruvu Shooting mechi zake za nyumbani dhidi ya Azam FC zilikuwa zinapigwa Mabatini, ila michezo yake ya nyumbani dhidi ya Simba ama Yanga zilikuwa zinachezwa Benjamin Mkapa. Bodi inapaswa kukazia kwenye ubora wa viwanja ili viendane na ubora wa ligi nambari 6 barani Afrika. Gamondi asikilizwe kwa manufaa ya ligi nambari 6 kwa ubora wa Afrika. Alisikika kocha Miguel Gamondi baada ya kutamatika mchezo huo akizungumzia namna ya pichi lilivyokuwa, lakini pia linaathiri mchezo mzima na mbinu zake hazionekani pale wachezaji wanapocheza kwenye madimbwi ya maji, wengine kuumia na vitu vingine kama hivyo. Hivyo kwa hali ilivyo ya viwanja vinaathiri ligi ya ubora nambari 6 barani Afrika. Hivyo TFF na bodi ya ligi kwa ujumla wanatakiwa waliangalie hili ili wasiharibu ubora wa ligi yetu pendwa ya NBC. Nini maoni yako kwa kile ambacho ulikiona pale Meja Jenerali Isamuhyo, kwa kile ambacho kilitokea, hasa ubovu wa uwanja ambao Dar es Salaam Young Africa watumia katika mchezo huo, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.